Sema amen. Lakini hapa tunakosa karama na vipawa tulivyo navyo, tuko navyo, lakini tunafunika. Na baadaye ya kukataa kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye, kuna maumivu. Ukikataa kuna maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utapitia kwenye maumivu hayo, utakuwa wewe kama wewe, hapana na mume wako, hapana na mke, hapana na mtoto. Kwa hiyo maumivu utayapitia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kusubiria upitie kwenye maumivu? Na wakati ndio huu, fanya kadiri ya uwezo wako, uwe na utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tuko bloke, kuko mambo mengi, tuko nasema hii moya hii siwezi nikaweza, lakini ule utayari Mungu anajua ulio ndani ya moyo wako, anajua. Na kama huna utayari, una neglige, anajua. Hautamficha Mungu, utamficha mchungaji na watu wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Narudilia neno la mwisho ya kwamba maumivu utakayoyapata ni wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa kwanza kwa sababu ya akina mama. Utakayekuwa karibu ya akina mama, unamwambia ya kwamba Mungu anahitaji yeyote yule aliye na huduma, kwa sababu anajua tunachekwaga sana. Wakati ulikuwa haujaokoka, ulikuwa na marafiki wengi, walikuwa nakupa moyo, walikuwa nakupenda, lakini wakati uligundua ya kwamba hii njia haiko njia yenye sahihi, wale marafiki wote wote hawako karibu yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kubaliana na hilo hata liko chungu, ulikubali, nenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheke, wakatae. Unajua sisi wakuvaa makanzu wanatuambia, ne baba sokata makanzu makila mode na mamilengese milengese na mama rangi marangi. Hivyo hivyo, kama niliambiliwa rangi nitaivaa mbele yako mpaka iwe kero hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo simama, simama wewe kama wewe, simama, ni sauti ya Mungu au utamwona Mungu mwenyewe anakuja kuongea. Anaongea ndio kunipitia mimi. Pengine unatarajia ataleta Mtanzania kule ufanye na gharama. Anaanza kwanza na mimi, baadaye Mtanzania nyuma, baadaye mtu wa Uganda nyuma, baadaye mwingine nyuma, lakini anaanza na mimi kwanza wa karibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilihudumia hapa nitakuwa tu na swali. Maswali iko haitakosa. Kuna wakati nilihudumia tena nikasema hapa nina ujumbe ambao naupewa juu ya makanisa. Nahitaji mtu ambaye anajua lile andiko tulilolisema kama nimepewa na Mungu, na tulisema mistari mingapi kwa hili kanisa letu hapa. Tuache Samueli. So, juu Samueli anajua kila kitu. Tulisema juu ya nini? Tulisema ni maneno ya unabii. Tunaacha Samueli na Eliza. Wengine hapa ndo nahitaji jibu kwa sababu yawezekana tulikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hatuna idea yoyote ya ujumbe za Mungu kwa naongea, yawezekana niwasaidie. Hatuna idea au tuko naye? Pole sana. Ndio maana mimi nakuwa na madaftari mengi tu. Ukisema maneno yako ya ujumbe leo naichunga, kesho yake naichunga, ili nije nichakatue. Ni Mungu anayeongea au hapana? Kumbe hamko ananichunguza. Mtanichunguza kwa mvalio ndio mtanichunguza. Lakini kwa maneno ya Mungu hamko anayachunga. Na ile maneno ya Mungu ataiuliza ndio itakwenda kukusimamisha mbele ya hukumu. Au kusikia au ulisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuacha nikumbushe. Nilisema nina mzigo wa maneno ya Mungu kutokea kwenye kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 5 hadi 48. Nikasema andiko ambayo mistari ambayo tutaongelea hapa ni ile 5:5 na 5:6. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe amkwenda kusoma ile lote andiko linahusu kanisa tu. Hivi wewe urudilie ulisome lote. Na wakati nilitoka hivyo, Mungu tena akaniambia kwamba watakuchagua tena. Bwana Yesu asifiwe akina mama. Watakuchagua tena. Na watakapokuchagua utalisoma ile andiko hili kwa kushindikiza ile maneno uliyozungumza kwa ile siku. Imagine wewe tuko naambia maneno wa ishindikize, hawajui hata ile maneno ya kwanza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tutaendelea kuhudumia hivyo hivyo kwa sababu maneno ya Mungu yako magumu kuyachunga, lakini wakati utakapofanya jitihada za kuichunga utaijua ni ya umuhimu. Kwa hivyo haina umuhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaanza kwanza na mfano. Sisi wote hapa wale wenye kuolewa na kuoa wanajua kanuni za mtu kuolewa, kuna kwaga maagano.
Na ingine watu ili hapo mbele ya pastere, mbele ya wachungaji, ile hapana. Inaanzaka kwanza huko nyuma nyuma huko. Watu wawili wanakutana, kila mmoja anapenda mwenzake, au nataka niishi na wewe, na anasema na kweli na mimi napenda. Huko huko nyuma huko ndio mnaanzia kuzungumza. Mkishaanza kuzungumza huko, utaanza kuelezea mwenzako napendaka hiki. Hiki kingine sipendaki. Napendaka hiki. Huko huko nyuma nyuma zingine mariage sisi ambao tulipitaka kwa hali ya usichana, zingine zinaishiaka huko kwa zitakia kufikia. Ulimwambiaga sio na mwingine, akawa na mwingine wake. Ukamkutanisha, inaishia hapo. Si ndio hivyo akina mama nadanganya? Huko huko nyuma huko zinaishiaka huko kwa zitafika huko barazani na wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zingine zinasonga mpaka zinakuja kufikia kipindi unakuwa nasema mimi hapa tulitoka kanisani kubarikiwa, tumeshafanya maagano ya kukazia yale maagano tulisema sema huko nyuma ya shingo huko na wazee wako. Kwa hiyo hii ingine ya leo siku ya kwanza mimi kuwa na mwenzangu kwenye chumba yetu kwenye tunajificha. Kila mtu anaongeaga. Kila mtu anasema sipendagi hiki, kama mama atasema sipendagi kula ugali, umeshapoa. Taratibu zangu ni hatu umeshalala unausonga ugali wa moto. Mke anajua ya kwamba mume wangu akishalala hakuna kusonga tena ugali. Au niweke ugali wa kipolo. Maana hata nimelala nitaamka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na kweli utaamka tu, tunaamka, sivyo? Unasonga ule wa ugali wa moto wenyewe anataka. Na wewe mke naye unaanza kuongea, mimi sipendage mwanaume anaenda huko saa 7 ya usiku anakuja kugonga sasa. Sipendagi. Unasema hivyo kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanaume hapa wanasikiaga tu mwanamke alisema ni mwanamke nilimuoa, lakini ni maagano. Ni maagano mliagana. Alitanguliza, alikatiliza usingizi wake ile siku ya kwanza, iko na kuelekeza jinsi anataka, na ukipindua ina maana haumtaki. Bwana Yesu asifiwe. Haumtaki. Na mume naye ikiwa mke atasema bwana, huyu bwana naye anazidi bwana. Kila mara mpaka bwana fanya fanya hivi ni kama kuniintimidia wakati yako wakati ya hivyo hivyo. Nakwambia Mungu hana maeneo. Na atakumbuka zile agano mlikuwa na agana, anasema huyu mtu iko kinyume ya hii marriage. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe ndio tunaletaka ndoa zetu zinakuwa na makelele. Unasahau kisi ulikuwa unaongea huko nyuma ya shingo huko, unasahau ile siku ya kwanza ambayo mlilala siku moja ya kwanza kwanza, unasahau kisi ulikuwa unasema mbele ya mchungaji wako, unakuwa kwenye mambo mengine. Lakini huku unalaumu Mungu, mimi nilikuwa na mume aliniacha. Chunguza kwanza mapito kisi ulikuwa unapitia pitia. Labda ulimkosea, wala labda ulitengua maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tuko nasema hivi, labda sitasema tena kesho. Labda utasema kesho yake au hautaniona tena. Nasimama hapa kwa uwezo wa Mungu. Ningelikuwa na uwezo wa kuambia kina mama sitahudumia, si ndivyo? Kawaida tu. Yawezekana hiki kibali nimekipata, Mungu mwenyewe kunipa kibali kuniruhusu fanya hili kwa sababu ya kanisa. Akaniambia hili andiko la Yohana sura 3 mstari wa 18 tu. Hiyo ndio itashinikiza yale maneno ya kwanza kwa kanisa la hapa Philadelphia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 9. Hiyo neno akaniambia hivyo. Nikasema watanichagua siku gani hiyo? Lakini akina mama pale alifanya hivyo. Ni Roho Mtakatifu ambaye alikuruhusu. Sema amen. Bibi, sisi ni mabibi harusi wa Yesu Kristo. Tuko na kanuni zetu. Ukristo una gharama. Ukristo si kama lele mama hivi jinsi tunavyofikiria. Kuimba, kuna kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliniambia hivi, lakini amri 10 zote za Mungu, mtumishi, mtu anaweza kuzishikilia kabisa. Nikasema unaweza. Kama unakubali ile ya kwanza na unaishikilia, zingine zote Mungu atakuwezesha kuziweza. Bwana Yesu asifiwe. Ataona ndani ya moyo wako unataka, lakini kuna udhaifu fulani. Yeye ndio anamaliza ule udhaifu. Aliyekuita ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule udhaifu wa kusema mimi kama nilikuwa mwizi sana, mwizi, siwezi nikaacha. Tulikuwa huku hapa kote hapa tulikuwa watu wa ajabu, wajabu. Wengine walevi kulala vilabuni, wengine kuchiti waume zao, na wanafanya vitu vya kawaida, lakini kwa hivyo hauwezi ukafanya hivyo kwa siri siri tu. Roho Mtakatifu anakuambia acha, Zile ambazo nilielekezwa. Tujiangalie, tujiangalie. Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yetu mpaka watoto wanajua kusema sorry. Je, wewe mtu mzima? Watoto hapa tunalea, mama sorry sorry, maana yake anajua anafanya kile ambacho anatakiwa kukifanya mbele ya wazazi.
Ndiyo.
Imagine mtu mkubwa unajua, hata unajivuruga sana, unajua ukweli wa Mungu, Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule mwenye anakuambia uache uache, ndio Roho wa Mungu hautamuona, si kama vile zile chapa tunachapa inakuwa ndege inaruka ni pishoni ni ule mwenye uko anaongea ongea na wewe hata kuko kampuni, kuko mnyumba, kuko kuchumba, niligombana na fulani, nilichonganisha familia fulani, unajisikia unajutia. Ng'ang'ana, using'ang'ane, achia, achia afanye nafasi hiyo, achia nafasi utengeneze maisha. Toka huko, haya tunayaona ni mabaya, yatamalizika na uwezo wa kumaliza kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu anataka mabaya. Kwa sababu kama ungekuwa mtu anataka mabaya, isingelikuwa inafanyika gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mabaya hatuyataki. Inalazimika tuifanye tu kung'ang'ana na kubishana na sauti ya Mungu iliyo ndani yetu, kukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaendelea kutoa mizigo tu. Wanawake, msijione kama ule muonekano ambao watu wanawatafsiria. Huko vizima moto, vikatisha tamaa. Ile ni ujumbe ya kwenu ile. Vitu vimu yanu mtaamini. Ile ni ujumbe ya kwenu. Maumivu utasimama wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Soma hii Yohana Injili sura 3:18 tu Samueli. Maneno ya Mungu yanasema nini? Tusije tukaisema sema tu watu wasione gisi ilivyo.
Yohana sura ya 3 mstari wa 18, maandiko anasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Amen.
Nasema ile andiko nalipewa kwa sababu ya kanisa hili. Yeyote yule ambaye ameamini huyo hana hukumu. Hata hujasimama mbele ya hukumu. Kuamini ni kuangalia kule kwenye zile amri kubwa. Hapo nitajia aina moja tu ya dhambi kwa sababu tueleweshe watu vizuri. Dhambi ni nini? Taja moja yenyewe unajua. Kuiba. Kumbe kila mtu hapa tukiuliza hata katoto kavile katasema dhambi ni kitu fulani, kumbe tunajua. Tusivunje zile amri 10 za Mungu. Tunyenyekee, tutembee kadiri Mungu anavyotaka tuenende. Tukishindwa ule udhaifu tumuoneshe yeye. Anasema ya kwamba ukiliamini jina la Mwana Kondoo ya Yesu mwenyewe wakati alikuja ni mtu wa kunyenyekea. Angalia kisi wanapanga panga kwa vitu ndivyo hivyo, anakuja kuingia kwenye nyumba ya ajabu ajabu yenyewe inadharaulika. Bethlehem ilikuwa mji wenye kudharauliwa, akaanza injili watu wakaanza kukataa mpaka akatundikwa msalabani. Ya aibu hiyo. Yaani ukisema historia yote sio hata kitu, lakini kitu kiko. Bwana Yesu asifiwe. Alitimiza ile jina la kuitwa yeye ni mwana kondoo. Na wakati atarudi, atarudi kama mwana simba. Bwana Yesu asifiwe. Akirudi kama mwana simba ni ya kwamba ule mwenye akuamini na yeye akingali hai hapa amekwisha kuwa juu ya hukumu. Yaani ameshahukumiwa kwa sababu haamini. Tuko na wewe hapa, labda hukumu iko juu yako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na Mungu akikupenda sana analetaka hata maumivu ili uelekee kukuonea huruma, utaenda pata matatizo sana kwa hiyo siku. Hukumu ni kile kitu kunapangwa sheria. Zile sheria kunakuwa na watu ambao hawazitii, ndio wanatolewa hukumu. Ndio maana mapristo tuko naona kuko vile watu wanahukumiwa kule mahakama, atasamba siku fulani, atafunga kifungo cha maisha, au atanyongwa. Ni baada ya kutengua zile sheria ambazo walipanga na zile amri 10, ndio inakuwa mkataba wa maisha ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani hapa hajakubali aonekane anahukumiwa na akingali hai na neema iko? Bwana Yesu asifiwe. Neema haijaruhusu sisi tuendelee kufanya dhambi. Mtu mmoja aliniambia kwamba mama, hii kipindi kizuri, kipindi cha neema, iliruhusu tuwe nafanya dhambi.
Sema kwanza vizuri. Neema ndio inaruhusu tufanye dhambi au hapana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini waumini wako nasema hivi ya kwamba ni kipindi cha neema, inabidi tufanye gisi tu wakati tu wowote tu Mungu wowote, ajali ya gari, wakati tu wowote wowote ulikufa kuamka tena. Na hiyo nyuma ya pazia hapo hakuna msaada mwingine, msaada uko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Waefeso sura 2 mstari wa 1 hadi 6. Tuone kama neema inaturuhusu tu tunogewe, tufanye mabaya, tufanye dhambi.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 hadi 6, maandiko anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Amen.
2, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. 5, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Amen.
Tulikuwaka wafu. Mimi sitaisoma yote, ilisomeka pale, ulisikia Kiswahili vizuri. Tulikuwaka ndo wafu, hivi hatuko wafu. Wakati tulikuwa tukifanya mabaya tulikuwa wafu. Wakati Yohana yuko anafunuliwa makanisa sawa kwenye kitabu cha Yohana Injili, Yohana Ufunuo wa Yohana sura 3, anasema wewe una jina la kuwa hai lakini umekufa. Inafanana na hii Yohana sura 3 mstari wa 18 ya kwamba kama hata ukingali hai kwa sababu hukuliamini jina la mwana pekee wa Mungu, umeshahukumiwa. Una jina la kuwa uko mzima, lakini mbingu inaorodhesha huko kipindi cha huko nafasi ya wafu. Na ndio maana shetani anakuja haraka haraka kuokota watu jinsi anataka. Sema amen.
Amen.
Shetani anajua wafu na ambao wako wafu. Anawajua kabisa. Anajua huyo amekufa na huyu yuko hai. Na wakati anakuja nazunguka na hivi umauti uko mwingi, sisi tunakoma na kuomba, yanarudilia yale yale. Usifikirie vile gisi hiki kitabu kinasema hivi, ilikuwa ni wakati ya Yohana. Siku moja nilikuwa nimelala, Mungu akaniambia hivi ya kwamba huu mstari mmoja kama tuliousoma ni mstari mmoja tu wa 18 Yohana Injili. Una zake tafsiri tatu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa 18 huu tuseme huu ni tunasema mfano kwa, lakini mistari yote ina tafsiri zake tatu. Kuna mtu aliyesomea historia kuanzia huku kwanza huku kwa habari za nani za Nikodemo mpaka kufika huko, anajua Nikodemo ni mrefu, Nikodemo ni mfupi, ni mtoto wa nani, walizaliwa watoto wangapi, huyo hivyo atatafsiri vizuri hapa na tutaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hili andiko tena mtu anaweza akawa na tamaa yake, kama vile nilivyosema ya kwamba Waefeso sura 2 mstari wa 1 hadi 6, watu wanasema ya kwamba ewa ni kipindi cha neema, tujifanyie tu. Mtu anaweza akatamani kufanya kitu, huu mstari akautafsiria tofauti na hili. Ndio vile wanasema ya kwamba Biblia ile mbala ya alo kio tu chini nyokwele. Ndio hivyo, ni maneno ya kweli, lakini tuseme kweli. Maneno ya kiunabii ije ikakupoteza. Walitafsiri vibaya kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anatamani atafanya kitu, kile kitu anakitafsiri na hili maandiko hii. Na Roho wa Mungu anatafsiri zaidi ya hizi tafsiri tatu. Na kinachotakiwa ni Roho wa Mungu atafsiri. Mimi nasemaga kila siku, sikuendaka shule ya Biblia, sijui, lakini natamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani kinachonisaidia kuongea hapa na kushirika mbele zenu hapa ni Roho wa Mungu.
Amen.
Hapa ni pabaya kupaikaa hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kosa na kusema uliviandaa ukaviandika andika virefu kwa kusema sasa. Unakuwa unatetemeka, unakuwa unasema vingine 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 viko vile unakuwa unaropoka. Lakini kama Roho Mtakatifu amefanya makao ndani yako, au tetemeke atakuongezea. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu. Nilisema ya kwamba usikubali kuhukumiwa na ukingali hai na neema iko. Neema tulipata kwa bure, lakini kwa gharama kubwa ambayo kazi ilifanyika msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ni maneno ya Mungu na yako kweli na amina. Mimi nimeutua mzigo leo kwako, nimenawa mikono. Yawezekana mimi kama sikufanya kama vile maandiko yanavyosema, kama unabii unavyosema, nitahukumiwa. Nikienda kushindwa nitahukumiwa. Na ndio nilikuwa naona nikienda kushindwa hapo ndio hukumu itanifuata. Lakini tung'ang'ane tusije tukashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tutaombea watoto. Nisije nikasahau. Walio na watoto wanafunzi, mtaelekea hapa mbele, tunaombea kwa sababu ya watoto. Kuna janga kubwa litapitika huko kwenye shule. Na hii maeneo niliambiwa nifanye hiyo huduma. Nitaimba kapambio hapa ambako Mungu alinisaidia kukaimba juu ya kuombea watoto. Kama uliacha mtoto nyumbani kwa sababu watoto wengine hawataki kuja ibadani, wakilisha mtoto hapa kwa sababu majanga hayajatokea. Tunakuwa kana mlaumu Mungu kipindi majanga yanatokea. Mungu maana vinatokea mimi nasemaka kweli watu bachawi biko, lakini bachawi nabo watoto babatu bachawi, tusibavishe mizigo kwa sababu ya udhaifu wetu. Tuko wadhaifu kabisa. Hautaki jinsi Mungu anasema unyenyekee, ukubali, baloki baloki, na wewe pia uko mloki. Bwana Yesu asifiwe. Uko mdhaifu, hauna jinsi ya kujitetea. Shetani anakuja kukuta umekufa, naye anatafuta wale waliokufa. Mama hiki anaziokota jinsi anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kujikwamua ndio. Muda wa kujikomboa ndio huu. Hapa mimi sitaombea mtu aseme tuombe kuja kwenye msalaba, ni zoezi la kawaida. Hata mchungaji sitamwambia hivyo, ni zoezi. Lakini nafasi yangu ni ya kutoa ujumbe. Uko nyumbani huko, ingia kwenye shamba yako, ingia ndani, jichakatue, angalia maisha yako jinsi yalivyo na Mungu wako, upite na achana na yale mambo mabovu ambayo inaonesha utakuja kuhukumiwa na ukingali na pumua. Utakuja kuonekana unatembea tembea na toka na nini huko mfu ulikufaga zamani, mbingu inakuorodhesha kukuma maiti. Wapi na wapi? Na kila siku kanisani, na kila siku na nguvu, na kila siku tunakuona kumbe uko mfu. Usiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ni ya kweli, ni maneno kutoka Bwana, ni maneno ya unabii. Walio na watoto wanafunzi waje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Samuel, njoo upige kambo. Ikiwa kama umeacha mtoto nyumbani na ni mwanafunzi, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtoto mwenyewe ni mwanafunzi na yuko hapa, tumuombe. Bwana Yesu asifiwe. Naona nilikuwa wazi. Ikiwa mtoto ni mwanafunzi, aje mwenyewe. Haleluya. Tuifanye kazi ya Bwana kwa moyo, kwa moyo. Tuifanye kazi ya Bwana kwa moyo, kwa moyo. Tuifanye kazi ya Bwana kwa moyo, kwa moyo. Tuifanye huduma za Bwana kwa moyo, kwa moyo. Tuifanye kazi ya Baba kwa moyo, tuifanye kazi ya Bwana kwa moyo, kwa moyo. Tuifanye kazi ya Bwana kwa moyo, kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwakilisha hata na watoto wa majirani, watu wote wataweza kuwa hapa. Tunashukuru ninyi ambao mmejipanga hapa, Mungu anajua. Baba, tunakabidhi wanafunzi wote mikononi mwako. Ulimwengu mauti yanatokea kila leo kwa njia tofauti tofauti. Mungu uliye hai, hapa kuna wazazi wa watoto wanaowakilisha watoto wao. Hapa watoto wenyewe wako tayari. Tunalaani pepo wa mauti katika jina la Yesu. Ateketea, laaniwe. Wao wanaingia shuleni kwa amani na kurudi kwa amani. Hawa ni mawakili wa wanafunzi Kwa sababu mimi nimesimama kama vile mjakazi wako na tayari umelitenda hili. Watakuwa naenda shule kwa amani na kurudi kwa amani. Ambao wako mahali hapa tayari tumewawakilisha kwako. Uendelee kufanya huduma zako za kipekee kwao, kwenda na kurudi kwa amani kila leo, ikiwa watatembelea magari, ikiwa ni chakula, kila kitu kiwa napita kwenye mkono wako. Ukiona kile ambacho kiko kizuri, kisaishe, ondoa, kisiwafikie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu kwa sababu nashukuru tena umetufanyia mambo makuu. Wakati tunaingia katika majanga Bwana, watu wanasema uko wapi, uko wapi? Na uko karibu yetu zaidi ya mavazi tunayovaa. Unatusikiliza kama vile mama na watoto au vile mzazi na watoto wake. Unajua tunamaanisha nini? E Mungu wa milele yote, tetea watoto wetu kama vile ulivyosema. Nasi tunajua tumepokea ushindi huo. Tunashukuru kwa huduma zako, tunashukuru kwa kibali unachotupa. Asante. Na kuna wale wanaoikalilia huko huko, kaa pamoja na wao. Upotofu wote wa kila aina, mauti ya kila aina, majanga ya kila aina, watendee nao pia Yesu. Haleluya. Najua ya kwamba umekwisha kufanya hivi na kuwatendea. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Asante sana, mbarikiwe.
Yeah, stop doing that.